Ikishindikana kufungwa ndani ya dakika 90 utafungwa hata kwa ubaya ubwela. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Tuko na shabiki wa Simba hapa, atatueleza alikuwa na hali ya kiasi gani katika dakika zile. Kwanza mambo vipi?
Safi kaka.
Hongera kwa ushindi.
Asante, namshukuru Mungu amejalia ushindi. Mungu ni mwema kila wakati. Yes.
Furahia ushindi wa leo.
Nimefurahia ushindi. Labda nikupe kodi usiyojua. Mashujaa mimi ni timu yangu ya nyumbani. Lakini kuna watu walioongopea. Hii ni Simba brother. Usipofungwa ndani ya dakika 90, dakika za nyongeza utafungwa tu. Wamejaribu kupoteza muda, wamejaribu kulala, lakini Simba ya ubaya ubwela, Simba ya fainali, mashindano ya kafu, utake usitake utafungwa.
Cheza 180.
Sio 180. Wewe ukilala sisi tunahesabu. Ukilala tunahesabu. Umeona golikipa anafanya mambo ya kishamba, golikipa mkubwa huwezi kuwa kama hivyo. Unafanya mambo ya kishamba, unapewa kadi, unamaliza dakika 10 unabishana na mwamuzi. Mwisho wa siku aliyotaka ndo hayo.
Ukijaribu kuuzungumzia mpira wa miguu kwa siku ya hii leo, unaona kuwa performance ya Simba ilikuwa sawa sawa hii leo, na mwamuzi kuna namna amechagiza kuweza kupata ushindi nyinyi timu ya Simba Sports Club hii leo.
Mwamuzi hajachagiza, ila uwezo wa wachezaji wa Simba ndio umepelekea Simba kupata ushindi. Kwa sababu Mashujaa alikuja na game plan baada ya kupata goli kulala. Mpira kwa matakwa ya kafu lazima mpira uchezwe dakika 90. Kama utalala, sisi ulizolala tunahesabu. Mashujaa walichoshindwa siku zote, ili ulinde ushindi ulionao, miliki mpira au zuia mashambulizi na si kulala. Ukilala maana kwamba mechi imesimama.
Red card inakwenda kuwafanya wacheze pungufu kwa aina ya kosa ambalo limefanyika, goalkeeper kwenda kuchukua mpira na kurudisha ndani, alistahili kadi nyekundu kwa wewe unavyotazama.
Golikipa alistahili kadi nyekundu mapema sana, kwa sababu alikuwa kila muda anajiumiza yeye, hajadaka mpira, anaruka sana kasa anazotaka yeye, anaumia. Ujue ifikie wakati na ifikie muda magolikipa wetu waelimike. Unavyotaka kuisaidia timu yako kupata ushindi, basi maintain kiwango chako ili uweze kupata ushindi kihalali.
Kumalizia, tumecheza na Mashujaa katika mwendelezo wa NBC Premier League, moja katika vile viporo ambavyo vilitakiwa kutafunika cha kwanza hiki. Performance ambayo umeiona, unakwenda kucheza fainali tarehe 17 dhidi ya RS Berkane, klabu bora kabisa barani Afrika. Performance hii inakupa kujiamini kiasi gani kuelekea katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza pale Morocco?
Mashindano ya kimataifa watu wanacheza football inaonekana. Na usisahau kama kocha kafanya rotation kubwa sana leo. Kocha kafanya rotation ndio hichi unachokuona kimetokea. Lakini nikuhakikishie finali tarehe 17 naenda kucheza na nitarudi na matokeo leo mazuri. Tarehe 25 nakuja kumalizia finali, kombe linabaki Tanzania.
Okay, shukrani sana, nikutakie usiku mwema.